Urusi inazidi kufanya ujasusi katika maeneo mengi. Urusi sasa inaogopwa na wengi katika Ulaya. Lakini taarifa zaidi inasema kwamba ina mpango wa kuhujumu mashamba ya upepo na nyaya za mawasiliano katika bahari ya Kaskazini, kulingana na madai mapya zaidi. Endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili. Maelezo mengi yametolewa juu ya Urusi kuanza mipango yake ya kuanzisha upelelezi katika upande wa bahari ya Kaskazini. Maelezo hayo yanatoka katika uchunguzi wa pamoja wa mashirika ya utangazaji ya umma nchini Denmark, Norway na Sweden pamoja na Finland. Uchunguzi huo unasema kwamba Urusi na kundi la meli zilizojificha kama meli za uvuvi na meli za utafiti katika bahari ya Kaskazini. Hata hivyo, wanabeba vifaa vya uchunguzi chini ya maji na wanapanga maeneo muhimu kwa hujuma zinazowezekana. Lengo lao ni kutengeneza njia za kufanya upelelezi kwa kutumia njia nyingi ambazo wenyewe wanajua watafanyaje katika bahari hiyo ya Kaskazini. Hata hivyo, mashirika hayo ya habari yanaelewa kuwa maafisa wa Uingereza wanafahamu kuhusu meli za Urusi zinazozunguka bahari ya Uingereza kama sehemu ya mpango huo. Ripoti ya kwanza kati ya mfululizo inatazamiwa kutangazwa Jumatano kupitia chombo cha habari cha DR nchini Denmark, NRK nchini Norway, SVT nchini Uswidi na YLE nchini Finland. Vimekuja kugundua juu ya taarifa hizo. Afisa mmoja wa kitengo cha upelelezi wa Denmark anasema mipango ya hujuma hiyo inatayarishwa iwapo kutakuwa na mzozo kamili na nchi za Magharibi, huku mkuu wa ujasusi wa Norway akiwaambia watangazaji kuwa kipindi hicho kilikuwa kinachukuliwa kuwa muhimu sana kwa Urusi na kudhibitiwa moja kwa moja kutoka Moscow. Watangazaji hao wanasema wamechanganua mawasiliano ya Urusi ambayo yanaashiria meli zinazoitwa Ghost zinazosafiri katika maji ya Nordic ambazo zimezima vipeperushi ili kutoficha maeneo yao. Ripoti hiyo inaangazia meli ya Urusi iitwayo Admiral Vladimirsky. Rasmi, hii ni meli ya usafiri wa baharini au meli ya utafiti chini ya maji. Lakini ripoti hiyo inadai kwamba kwa hakika ni meli ya kijasusi ya Urusi. Filamu hiyo inamtumia mtaalamu wa zamani wa jeshi la wanamaji la kifalme la Uingereza ambaye jina lake halikujulikana kufuatilia mienendo ya meli hiyo katika maeneo ya mashamba saba ya upepo kwenye pwani ya Uingereza na Uholanzi kwa misheni moja. Mnamo Februari, ujasusi wa Uholanzi ulitoa onyo rasmi lisilo la kawaida kuhusu shughuli ambayo inaweza kuashiria kujiandaa kwa usumbufu au hujuma ya miundombinu ya baharini. Mkuu wa idara ya upelelezi ya kijeshi ya nchi hiyo amesema meli ya Urusi imegunduliwa karibu na kituo cha upepo katika bahari ya Kaskazini na ilikuwa ikipanga maeneo. Anasema, tuliona katika miezi ya hivi karibuni wapambanaji kutoka Urusi wakijaribu kufichua jinsi mfumo wa nishati unavyofanya kazi katika bahari ya Kaskazini. Ni mara ya kwanza tunaona hili, Jenerali Jan Swilens alisema. Upelelezi wa tovuti nyeti si jambo la kawaida na huenda nchi za Magharibi zitafanya shughuli kama hiyo dhidi ya Urusi. Nia inaweza kuwa na safu ya chaguzi zinazopatikana ikiwa mzozo utaongezeka. Chaguo moja linaweza kuwa kuharibu mawasiliano au kuondoa mifumo ya nguvu ya nchi ili kusababisha machafuko. Hadi sasa ushahidi wa hujuma halisi badala ya kukusanya taarifa za kiintelijensia kwa uwezekano ni mdogo zaidi. Ripoti hiyo inazua uwezekano wa meli kama hiyo kuhusishwa na tukio kusini Svalbard mwaka uliopita wakati kebo ya data ya chini ya maji ikikatwa. Kebo hiyo ilihudumia kituo kikubwa zaidi cha kibiashara duniani kwa mawasiliano ya satelaiti. Polisi wa Norway wanasema wanaamini kuwa shughuli za kibinadamu zilihusika na hujuma hiyo, lakini hawajamshtaki mtu yoyote rasmi. Tarehe 13 mwezi Aprili mwaka huu, Norway iliwafukuza maafisa 15 wa Urusi ikiwahukumu kufanya ujasusi. Ilikuwa ya hivi punde zaidi katika wimbi la kufukuzwa kote Ulaya tangu uvamizi wa Februari 22 nchini Ukraine. Mnamo Oktoba mwaka jana, polisi walitangaza tukio kubwa katika visiwa vya Shetland baada ya kebo kukatwa. Tukio hilo lilitatiza sana mawasiliano na upande wa bara na ililaumiwa wakati huo kuwa huenda ilisababishwa na meli za uvuvi.
Tukio hilo pia lilitatiza sana mawasiliano na lilionekana kuwa huenda lilisababishwa na meli za uvuvi. Kebo kukatwa mara kwa mara kwa bahati mbaya, na kufikia sasa inaelezwa kwamba haifikiriwi kuwa na matokeo ya shughuli za uhasama. Kulikuwa na kitendo kimoja cha wazi cha umuhimu cha hujuma, na hivyo ilikuwa uharibifu wa mwezi wa Septemba iliyopita ya mwaka uliopita, ambapo sehemu za bomba la Nord Stream 1 iliyoundwa kubeba gesi kutoka Urusi hadi Ulaya iliharibiwa. Safari ya kuelekea eneo la milipuko ya Nord Stream, wakati huo wengi walishutumu Urusi kwa kuhusika, lakini tangu wakati huo ripoti nyingine zimependekeza uwezekano mwingine, ikiwa ni pamoja na waigizaji, ikiwa ni pamoja na waliofanya hivyo wanaunga mkono Ukraine, na uchunguzi unaendelea. Ujasusi wa kijeshi wa Urusi GRU pia umehusishwa na hujuma za sumu. Timu ya GRU iliyohusishwa na kuuawa kwa sumu kwa Sergei Skripal huko Salisbury mnamo mwaka 2018 na wakala wa Neva wa Novichok pia ilihusishwa na kulipuka kwa ghala la silaha katika msitu wa Czech. Hata hivyo, Urusi wakati huu imekuwa ikihusishwa na mambo mengi hasa ya kiintelijensia, lakini kwa bahati mbaya mtu mmoja aliyejeruhiwa. Lakini jambo kubwa ambalo linafanywa na Urusi wakati huu ni kuwa kimya sana juu ya mambo yote ambayo yanaelezwa. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaeleza kwamba pengine kilichofanya Finland na Sweden kuomba kuunganishwa katika NATO ni kutokana na kuogopa harakati za Urusi zinazofanywa katika maeneo ya bahari ya upande wa kaskazini. Hili pia linavutia mno na kuwafanya wengi kuona pengine Urusi inaandaa vita dhidi ya NATO. Hata hivyo, hili linathibitishwa pia na baadhi ya wachambuzi wakionelea kusema kwamba wakati Urusi ikiandamwa na NATO na wakati NATO ikitaka kujitanua zaidi, Urusi nayo tayari imeshafahamu njia ambazo zinafanywa na NATO katika kutekeleza mashambulizi dhidi ya Urusi, ama moja kwa moja katika ardhi yao au katika maeneo mengine katika ardhi ya Urusi au sehemu zote ambazo zinahusiana na Urusi. Wengine wanasema kwamba hata kitendo cha Urusi kuanza kupeleka makombora yake ya nyuklia huko Belarus ni mwanzo mwingine wa Urusi kutaka kufanya mashambulizi katika mataifa ya NATO. Lakini wengi zaidi wanasema Urusi isingeweza kufanya mashambulizi ya aina yoyote isipokuwa tu pale itakaposhambuliwa, na hata vita vyake huko nchini Ukraine inaelezwa pengine vimechukua muda mrefu kutokana na NATO wanavyozidi kuchochea mzozo huu wakiongozwa na Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Dama Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.